Nakwambia hivi, kilichokuwa humu ndani ni mali yangu na hakuna mtu yote wa kunipangia muda wa kuja. Usiniletee habari za huu mpumbavu wako.
Nisikilize. Sawa? Wewe nenda. Kesho. Kesho mimi nakuja tutaongea vizuri. Sawa?
Una uhakika hicho nilichozungumza?
Namaanisha. Sawa? Nenda, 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 nenda. Nenda, nenda.
Okay.
Nini tena?
Make sure mwanaume wako humu ndani anaondoka, akatafute pa kukaa. Hajui thamani ya hili jengo.
Najua nenda. Nenda Kigogo, please nakuomba. Karibu.
Ah.
Karibu. Karibu.
Unajua alikuwa na wasiwasi sana. Amepiga simu mara nyingi lakini kupokea. Sasa nikaona sio vizuri, ni lazima nije, inawezekana kwa kuna tatizo kubwa. Kabidi nifike hapa. Lakini hata hivyo niko ponshaga hapa. Nataka nitoke.
Hapo bwana. Unasema bwana. Ni kweli kikweli simu yangu nilikuwa nimetoa mlio kwa sababu yule shemeji yangu alipata matatizo. Nilipokuwa hospitalini alipata ajali, kwa hiyo nilikuwa nimeenda kuangalia. Sasa unajua taratibu za hospitalini, makelele ya simu na nini. Haikuwa kitu kizuri. Nikawa tu watu, lakini hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote.
Pole sana. Okay. Acha niwatakie usiku mwema.
Mbona haraka boss? Ndio kwanza nimefika hapa. Sijui ndio na
Kweli bosi. Chakula.
Ya, asante. Siku nyingine.
hawash.